Hii ni crutch ambayo imeanza 2022 May 20th, ambapo kijana mmoja alikatwa kutoka alikatiwa huko Muraka na alikuwa anatoka Shina mpaka akapoteza mkono yake ya left. So tumejaribu sana kuharmonize hawa vijana wakuwe vizuri, inakaa kama hawasikilizani. Hasa hiyo crack imeendelea, kijana wa Muraka tena naye amekatiwa kule Rostoman mkono mwaka huu, ambaye ni brother wa huyu marehemu Ingosi alikatiwa mkono huko. That is how the incident started. Ni grudge yenye wamekuwa wakitafutana, wamepatana na wameleta hii kisanga ya kukufa. Sasa ombi langu ni ya kwamba kama hawa watu wa bullfighting wanaendelea, tafadhali vijana wasikue na grudge, wasichukulie masheria kwa mikononi mwao, waleta amani kama hii nani yao mchezo yao bullfighting itakuwa ikiendelea. Otherwise incident yenye imetoka sio mzuri, ijakuwa mzuri sana, lakini imekuwa kisasi ambao imekuweko tangu last year.